Idha ikhtalafa al-anwa, kama huu muamala pesa zitakuwa au kitu kitakuwa sicho kile kile, basi hapo masikilizano yanaweza kaingia. Hata mchele kwa mchele, Mbeya kwa Mbeya iwe vile vile, lakini Mbeya kwa basmati sikilizaneni, kwa sababu ikhtalafa al-anwa, namna zimetofautiana, huu na bei, lakini kwa ile ile kwa ile ile, lakini ikibadilika hapo uzeni kwa mujibu wa mtavyokubaliana. Hiyo ndo riba. Sasa ikiwa benki ina taratibu hizo za kumpa mtu, wanasema ofa, lakini wanakuandikia sasa riba yako kwa mwaka mmoja au kwa miezi mitatu au kwa miezi miwili, kuna mikataba fulani itakuwa kiasi kadhaa. Si tunazifanyia biashara. Kuna kufanyia biashara ni sehemu nyingine, musharaka. Wewe umetoa na mimi nimetoa, tumefanya biashara, pana hukumu nyingine. Kitachopatikana faida tunagawana kwa makubaliano. Nani katendea kazi zaidi? Mimi ndo mshughulikiaji ile pesa. Wewe umetoa milioni 1 na mimi milioni 1, mmekubaliana naifanyia kazi, baada ya mwezi mmepata milioni 1,500,000. Je, kazi yake ni ipi pale? Mtakubaliana kwa sababu yeye kaacha kazi zake. 200,000, basi 300,000 tutagawana, laki unusu, laki unusu. Hapo hapana riba. Na huyu kuchukua laki unusu na 200,000 za kupoteza wakati wake pia inakubaliana. Lakini kuweka pesa ukachukua ile ile pesa kwa muda maalumu, hiyo ndio iliyokatazwa. Ndio ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Kwa hivyo muamala huu umeenea, na kwa sasa hivi vijana wanafanya kama si riba, lakini kisheria haikubaliki. Kama nini? Hasa watu wa madaladala tunafanya miamala kwa sababu tunaamiliana miamala hii. Mtu anavunjisha 50 zake elfu mapeni mapeni, anakwenda kaa darajani pale. Hii imeingia sasa hivi Hii imeingia sasa hivi. Kwa zamani ilikuwa wana mbinu mpya za kunyang'anyana. 50,000 au 100,000, ana kiboksi chake cha mapeni pale. Anayetaka change kubadilisha, basi 1,000 utachukua 900, 100 yangu mimi. Ipo hiyo Ipo. Utaona kama ni halali, haina taabu. Nakaa na pesa zangu, ndio wale waliokuwa wanafanya riba. Hapa hapana kukopesha muda fulani kwa kima fulani ulipe kitu fulani, lakini pesa zangu hizi unakuja kuvunjisha, pesa ndo ile ile, ila tu na noti ya shilingi 100, 10,000 au ya shilingi 1,000, wewe unazo change zile 10,000 nikupe 9,000. Kwa maana nachukua kila 1,000, mimi nachukua moja ile, unapata wewe 900, 900, 900, 900, 900. Katika 10,000 mmeshapata 1,000. Sawa sawa na riba. Kama unachenjisha chenjisha kwa ile ile, tafuta biashara nyingine. Hii ni haram katika miamala tunaofanyiana. Tuje katika vitu sasa. Naona hapa pariba pamekaa sawa kidogo, na miamala ya chenji hizi pamekaa kidogo, pamekaa sawa. Ama una dola kwa pesa zetu za Kitanzania, hapa pana bei hii, hapa pana bei hii, ingawa bei ya serikali ipo wala upati tabu, lakini pahala fulani kazidisha kidogo. Madhali ikhtalafa al-anwa, madhali ishabadilikana ile namna ya kifedha, fabi'u kaifa shi'tum. Kwa unaweza kuja duka hili bei fulani, duka hili, madhali pesa sio ile ile, hapana tatizo. Tuje katika mauziano.
Mauziano, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waswahili nasema unanunua mlio wa ng'ombe, ng'ombe hujamuona, unasifiwa tu, mena kitu kadha kadha kizuri hicho, ukikiona unapewa sifa mpaka ile inakuja tele. Basi kwa hivyo na vikija vikifika tu havikai. Miamala hiyo ipo eh? Vikifika tu havikai. Kwa hivyo kama unawahi, wahi kabisa. Unanunua kitu hujakiona. Sisemi ni haramu, lakini Mtume kaeka taratibu zake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiuziwa kitu hujakiona kwa sifa na ukakubali kutoa pesa, na niamini na kuamini, madhali kanaambia Sheikh Omar hapa, basi namwamini, hawezi akanidanganya, kanipa sifa zote na maalimu kikija tu huwezi ukakipata, na mimi nitasahau. Lakini kama utanipa pesa kabisa, basi mbona takuwekea, maana nitaandika jina hapa. Ujanja huo pia upo. Mtume katuwekea, unaweza ukamsifia mtu kitu. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ishtara shay'an lam yarahu falahu alkhiyar idha raahu. Unaweza ukauza kitu ukaununua kitu hujakiona kwa sifa tu, na unamwamini mtu. Yapo hayo katika miamala tunofanya. Man ishtara shay'an lam yarahu falahu alkhiyar idha raahu. Kwa hivyo kwa kweli pale bei haijasihi mpaka utapokiona uridhike nacho, uridhike nacho, hapo ndiyo bei itakuwa imesihi. Katika mauziano tunakuja sasa hivi, tunanunua vitu hatujaviona kwa sifa, basi manishtara shay'an lam yarahu falahu alkhiyar idha raahu. Mtume katuwekea kaida hiyo, atakayenunua kitu ambacho hajakiona kanunua kwa sifa. Hata ng'ombe pia unaweza ukanunua, bwana mzuri huyo ndama, ukimuona tu basi utampenda mwenyewe. Sasa hivi ndama anafika 700,000, mimi nakupa kwa 600,000 tu, utaona bora nimpe. Ukimpa sawa, lakini una khiari, bora usimpe kabisa, wacha nikamuone. Man ishtara shay'an lam yarahu falahu alkhiyar idha raahu. Atakayenunua kitu ambacho hajakiona, kanunua kwa sifa tu, kwa bahati akatoa pesa, ana khiari pale atakapokiona, pale ndo bei itathibiti. Kama kushampa pesa, kama hujampa pesa, makubaliano yenu yatafungamana pale ambapo akikiona anakaridhika. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muamala wa bei ametuwekea hivi: albayani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jamia. Albayan, wauzanaji wawili, mnunuzi na mnunuaji, bil khiyar, wana khiyari, ma lam yatafarraqa, madhali hawajafarqiana, wa kana jamia, na wakiwa pamoja. Tunapatana kitu, umenianzia bei ya juu, mimi nimekuanzia bei ya chini, tukenda tukenda tukenda, wewe unateremka, mimi napanda, si tatizo hiyo. Lakini tukesha kubaliana pale, tuna khiari kuweza kuniuzia na kuto kuniuzia. Malam yatafarraqa, wanasema malam yatafarraqa bil kalam, wengine wamekwenda baadhi ya masahaba malam yatafarraqa bil khutwa, malam yatafarraqa. Tunatumai Ibn Abbas au Ibn Mas'ud alikuwa akinunua kitu, basi mmekubaliana, anaondoka sehemu hii anakaa sehemu hii, ndio malam yatafarraqa bil khutwa. Kile kisimamo kile cha mauziano kina hukumu.
Ikiwa mtamalizana kwa maneno, nimekuuzia, nimenunua, nimekuuzia, nimenunua, pale huwezi ukakiuza kwa mwingine. Huna haki ya kukiuza kwa mwingine kwa sababu tayari bei imeshakamilika. Na Ibn Mas'ud au Ibn Abbas, mmoja katika hawa, yeye alikuwa kesha kubaliwa kununua kile, basi anakwenda hatua mbili tatu, alafu ndo anarudi, mazungumzo mengine yanaendelea. Yale mazungumzo ya bei yamekamilika. Chini ya hivyo kakuwekea bwana, haya nakwenda hapo mara moja narudi. Kaja mtu, hichi mjini kinauzwa 20,000 hichi, ameshamuuzia 15,000 sasa hivi. Huna haki ya kikuuza tena kwa sababu sio chako. Kwa nini? Albayani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jamia. Tuje katika alghish. Alghish ni muamala tunaamiliana katika vitu, hata hasa katika nafaka, na hiyo imo. Kunde zimekaa hazijatoka, haziivi, lakini ukapata na polo hili zinaiva uzuri, wala hazina wadudu, ukachanganya zinaiva na zisizoiva, au mbovu na nzima, usiku kucha unachanganya tu, alafu unaika kwa bei ya ile nzima. Ghish haram. Kama wapo mauza maduka wasifanye hivyo. Eka hizi zisizoiva na hizi zinazoiva, kama bei tofauti, mtu atachagua. Vyote ni halali. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri tulzo halalan tayyiba, vyo halali na tayyiba, iko tayyiban ma razaqnakum, halalan tayyiba, viko vya halali na vizuri. Sasa kile kishakuwa kizuri umekichanganya na kibaya, hata kama kile kibaya kinaweza kutumika kwa njia nyingine, kinaweza ikasagwa akapelekewa wanyama, kuku kama mfugaji. Kama kwa kweli si kizuri, kuna wengine kitakufaa kwa biashara zako, si tatizo, ila usichanganye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda mpaka madukani. Zimepokewa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuweka sawa akhlaqi za Waislamu, hasa za masahaba, walikuwa nayo hiyo kuchanganya tende mbovu na tende nzima. Tende mbovu zinawekwa chini, zile nzima zinawekwa juu. Kwa hivyo ukiziona wewe nzuri, ila ukija ukitia mkono chini, zile mbovu zinakuwa zilikuwa hazina hadhi ile, zinakuwa zipo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma hadha, ni nini hichi? Kwa biashara hayo, kazichota juu akaziweka chini, akaziweka juu, kumbe zile za chini zote hazina hadhi ile. Tunabadilisha michele na tunabadilisha mapolo pia, na tunabadilisha kila hali, ni haramu. Utaona bei, lakini si vyakula vinaliwa, lakini kuna quality zake. Eka wewe nunua hichi kwa bei hii, nunua hichi kwa bei hii, nunua hichi kwa bei hii. Kama utachanganya kwa kutafuta bei iliyokuwa ya juu, hapo utakuwa umefanya ghishi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipekura hivyo kutafuta uhalali wa bei kwa kila nafaka. Kwa hivyo ni haramu kuweza kumuuzia kitu wa mtu ambacho kimechanganywa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ghashana falaysa minna. Hatukwambii kwa si Muislamu, kwa maana hayuko katika tabia za Kiislamu, tutakuzika Kiislamu, lakini Mtume kakutoa katika tabia za Kiislamu. Kama utafanya ghishi, ni hadaa, ujanja, ghilba, unafanya kusudi. Na riwaya nyingine, Laisa minna man ghash. Kwani kuna tofauti? Laisa minna man ghash wa man ghashana falaisa minna. Wameweka tafsiri mbili hizi ni tofauti kidogo. Man ghashana falaisa minna, falaisa minna man ghash. Kwa nini huku kuna nun na hapa hapana nun? Watu wa lugha na wa kisheria wameifafanua laisa minna man ghash wa man ghashana falaisa minna kwa kusema hivi: man ghashana falaisa minna, Waislamu kwa Waislamu. Ile na inakuja katika sisi Waislamu, tukifanyiana udanganyifu basi huyo atakuwa hana katika akhlaqi za Kiislamu. Na ile nuni ikiondoka, laisa minna man ghash, huyu si Muislamu. Kwa hivyo hata Muislamu hana haki ya kumdanganya, toka hapo ni motoni, atajizidishia moto zaidi. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti baina man ghashana falaisa minna, lakini pia laisa minna man ghash. Laisa minna man ghasha, hayuko katika sisi yule hataki wa si Muislamu akatufanyia udanganyifu, na sisi Waislamu hayuko pamoja na sisi tukifanyiana udanganyifu. Kwa hivyo hii tumekuja katika bei hizi.